Livina ngovi, livina vajukulu, mulangi mwana.
Kolofindo nakutuma mkulu wako Silonda Masiala Kaisa kuniulika leo namuona kabisa mwana mdalila Kolofindo nakutuma sawa.
Nilikuja kwa lengo baya sana.
Mwanangu, kwani kuna nini?
Hivi ni adabu kweli Somoe?
Utaharibika mdogo wangu. Somoe.
Asante. Naweza nikaenda?
Ya, bila shaka unaweza ukaenda Somoe.
Mm.
Oh, Somoe.
Oh, Duchu mambo.
Aisee, mimi ni mzima wa afya na namshukuru Mungu kwa kukutana na wewe hapa Faraga. Yaani najisikia vizuri, naona kama vile afya yangu imeongezeka mara mbili.
Ah, Duchu, hebu acha mambo yako. Yaani kukutana na mimi kweli ndo afya yako iongezeke mara mbili?
Ndiyo.
Ah, niambie.
Unajua nini Somoe?
Mimi sijui.
Ah, Somoe, unanikatisha tamaa bwana. Usifanye hivyo.
Sasa Duchu, mimi nakukatisha tamaa kivipi? Mimi kweli sijui unataka kuniambia nini?
Aisee. Yaani kwanza nimejisikia faraja, alafu na vile vile kukutana na wewe.
Ila nini, mbona uongei? Ongea kama kuna kitu, kuwa na amani.
Kiukweli mimi nimependa sana niwe na mahusiano na wewe Somoe. Kidhati kabisa kutoka moyoni. Vipi Somoe? Mbona kama nimekupa taarifa ya msiba?
Kivipi yani?
Naona kama umelipokea kwa masikitiko makubwa.
Sikutegemea kama utaniambia kitu kama hicho. Na ndio maana yani kama nimeshtuka, si unanielewa. Kwani imekuwa ni surprise sana kwangu sababu sikuwahi kufikiria kama utakuja kuniambia kitu kama hicho hata siku moja, ndio maana.
Ah, kawaida Somoe. Hiyo yote ni hisia zangu zimekuchagua wewe.
Oh. Basi sawa, naomba nipe muda. Nitakaa, nitafikiria afu nitakwambia.
Sawa, acha mimi nikupe ruksa basi, kutokana nisije nikakuchelewesha huko unapokwenda ukaja kuonekana kama sawa eh?
Haya poa, siku nyingine wasalimie.
Haya, sawa.
Haya poa. Kulikoni? Kwema kweli?
Ulikuwa wapi muda wote?
Nilikuwa kwa rafiki yangu Zamda.
Kwa rafiki yako Zamda muda wote huo?
Ndio.
Unajua fika nilikuachia kazi nyumbani. Narudi hakuna kilichofanyika na haupo nyumbani. Hivi ni adabu kweli Somoe?
Nisamehe tu kwa kweli, na kuhusu majukumu ulioniachia nitaifanya kwa sasa hivi.
Hicho ulichobeba ni nini?
Hii ni zawadi.
Amekupa nani?
Amenipa mkaka mmoja.
Mkaka yupi na anaitwa nani?
Kimuti ndo amenipa.
Oh. Kimoti ndo amekupa zawadi?
Ndio.
Kwa makubaliano gani? Unataka kunivua nguo Somoe?
Hapana, amenipa tu mwenyewe, sijamuomba wala sijamlazimisha.
Okay. Nipatie. Bwi. Sikia. Chukua kichwa chako. Toa fuvu.
Mimi nikali korofi korofi, sijui ikoje.
Ehe, mwanangu, nilikuwa nakusubiri kwa hamu kweli yani, maana ulisema kuna kitu nataka kuniambia. Nina shauku kweli kukisikiliza mwanangu.
Shangazi, kwa kweli ni jambo zuri sana, ila sijajua sasa wewe utalipokeaje shangazi.
Ah, mwanangu, mimi tena, mimi ndio mamako na ndio babako, yaani ondoa shaka kabisa mwanangu.
Ah, shangazi, jambo lenyewe nataka kukwambia.
Kimoti, Kimoti, Kimoti. Naomba tuheshimiane. Shida, tabu, changamoto na matatizo ya familia yangu ni siri baina mimi na familia yangu. Nilikuja kwa lengo baya sana. Laiti ningekukuta pasi na shangazi yako, ungechota maji ya kisima kujaza kwenye ndoo kwa kutumia mdomo.
Kwani shida nini ndugu yangu?
Unajitoa fahamu Kimoti? Unajitoa fahamu Kimoti? Sikia, kama unahitaji kutoa msaada, nenda katoe msaada katika familia yako ama kwa wazazi wako.
Chunga hilo fuvu, nitalipasua.
Mwanangu, kwani kuna nini? Mbona sielewi nini kinaendelea?
Kolofindo. Kolofindo ni kutanga mkulu wa wakurungu wa kaskazini magharibi na kusini kose. Ni kutanga Kolofindo mmazigano kama mbulizi yaita basi na mazi kama vigofosa. Kolofindo ni kukoma uize hano msore mwanae tukodanganika huko. Tukodanganika kuna wanu mdalila. Ni kutanga Kolofindo mkulu wa wakulungu wa sekulu yonia abule mnu yoyote wano. Ni kutanga Kolofindo mgale duchu duchu kuna wanu wanachilanso wano nona mdalila. Lelo kwa kuwa nkutanga mkulu weko kose kuuyeli umkeme mwanaije hano shilole onano mugani ondalila mwanaino kumulika kumulika silonda mwangalo kabisa mwana yose odalila damu yetu nyonda tekete sawa kumulika Kolofindo Kolofindo nakutuma mkulu wako silonda masiala kaisa kuniulika lelo namuona kabisa mwana mdalila Kolofindo nakutuma sawa Kolofindo wito umgalile duchu hano umgale nani duchu hano sawa haya Kolofindo nakutuma kwa itanie haya genda.